People of Dar es Salaam, you can hear that.
Kuna mambo ya kuelekezwa, lakini niko hapa kwa ajili ya kuwasha taa.
There are things that will be instructed, but I am here for turning on the lights.
Haleluya!
Hallelujah.
Sikiliza watu wa Mungu, mwanadamu alipoumbwa atiishe, akawa mtawala, akawa mfalme, akatembea duniani akiwa mtawala, yuko ndani ya bustani ya Eden.
Listen, people of God. A human being, when he was created to subdue, he became a ruler. He became a king and walked in the world while he was a ruler. He was in the Garden of Eden.
Hakuwa chini ya miti, miti ilikuwa chini yake.
He was not under trees. Trees was under him.
Hakuwa chini ya wanyama, wanyama walikuwa chini yake.
He was not under animals. Animals were under him.
Hakuwa chini ya utajiri, utajiri ulikuwa chini yake.
He was not under riches. Riches was under him.
Lakini alipokosea, Bible inasema alipokula tunda akajikuta yuko uchi, hajavaa kitu.
But when he did something wrong, the Bible says, when he ate a fruit, he found himself naked. He did not wear anything.
Hakuna maana ya uchi wa nguo, anamaanisha utukufu aliopewa ukaondoka, utawala aliopewa ukaondoka, utisho aliopewa ukaondoka, mamlaka aliyopewa ikaondoka, akabaki uchi, hana mamlaka.
There is many that means that the nakedness of clothes. It means the glory that was given to him, the rulership that he was given, and the authority that he was given was departed from him, and he was naked. He did not have any rulership.
Adamu ambaye miti ilikuwa inainama ikimuona, akaanza kujificha kwenye miti.
Adam, who trees were bowing when sees him, and he started hiding in trees.
Badala ya miti ijifiche kwa Adamu, Adamu akajificha kwenye miti.
Instead of trees hiding to Adam, and Adam started hiding to trees.
Mwanadamu mtawala akawa chini ya miti.
A human being, a ruler, and he did become under the trees.
Nimekuja kukutoa chini ya miti.
I've come to take you out of the trees.
Nimekuja kukutoa chini ya dhambi.
I've come to take you out of sin.
Nimekuja kutoa chini ya laana.
I've come to take you out of curse.
Nimekuja kutoa chini ya watu waliokandamiza maisha yako kwa uchawi.
I've come to take you to the people who are cursing you, your life.
Ndio maana ninasema nimekuja kuwasha taa.
That's why I'm saying, I've come to turn on the light.
Lazima taa iwake kwenye nyumba yako.
Light has to shine in your house.
Sema lazima taa iwake nyumbani kwangu.
Say, light has to shine in my house.
Sema kwa sauti.
Light has to shine in my house.
Sema kwa sauti.
Light has to shine in my house.
Leo mwambie jirani yako, leo lazima nipone.
Tell your neighbor today, I have to be healed.
Lazima nifunguliwe.
I have to be delivered.
Shetani hawezi kunichezea.
Satan cannot play me.
Mwangalie usoni, mwambie lazima nipone.
Look at your neighbor and tell your neighbor, I must be healed.
Haiwezekani niwe mgonjwa na Yesu amelipa gharama zote.
It is impossible. Me being and Jesus, he have already paid all the cost.
Mwangalie usoni jirani yako, mwambie leo lazima mafanikio yangu yaanze kuja.
Look at your neighbor's face and tell your neighbor, today, my prosperity has to come to me.
Haiwezekani nikawa maskini wakati Yesu amelipa gharama zote.
It is impossible to be poor. But Jesus have already paid all the cost.
Watu wanafikiri Yesu labda alifanya igizo fulani.
You know, people, they think that Jesus maybe came to something.
Hilo sio igizo.
That is not a thing.
Hakuwa anafanya kichekesho, hakuwa anafanya igizo, hakufanya kifo feki.
He was not doing it. He was not doing a comment. He did not die a fake death.
Alikufa kifo chenyewe, akafufuka ufufuo wenyewe, na anatembea, yuko hai, anatembea kupitia sisi hapa.
He died an original death. And he was resurrected and and he walked his alive. He is walking through us here.
Unaponiona nimekuja, Yesu amekuja kukusaidia.
As you see me here, Jesus has come to help you.
Kama kuna watu walitumwa kukufunga, Mungu amenituma kukufungua.
If there are people who are sent to bind you, God has sent me to deliver you.
Kama kuna watu walitumwa kukufukia, Mungu amenituma kukutoa shimoni.
If there are people who are sent to cover you, God has sent me to dig you open.
Nimetumwa na aliyetumwa na yeye.
I am sent with the one who was sent with the one.
Nimetumwa na aliyetumwa na yeye.
I am sent with the one who was sent with the one.
Mungu Baba alimtuma Yesu, Yesu Kristo akamtuma Mwamposa.
God the Father, he sent Jesus. And Jesus Christ sent Mwamposa.
Haleluya!
Hallelujah.
Sema ndio.
Say yes.
Unasema sasa wengine sio watumishi, nao wametumwa.
Now, I know others. Also, they are sent.
Kila mtumishi aliyeitwa na Mungu ametumwa na yeye.
Every servant who is called by God is sent with him.
Sema amen.
Say amen.
Mimi nafanya saa hii kama nilivyotumwa, na naheshimu watumishi wa Mungu wote katika mji huu, na Mungu awabariki sana.
I am doing it now as I'm sent. And I respect all the servants of God in this region. And God bless you so much.
Mtumishi wa Mungu popote alipo, hata kwenye mtaa wako, hata kama usali kwake, muheshimu sana.
Any servant of God, wherever they are, even in your street, even if you don't go to church, to that church, let's respect them, because the servants of God are light.
Watumishi wa Mungu ni taa, wanawasha taa kwenye mitaa.
They turn on the lights in the street.
Ukiona mganga wa kienyeji kwenye mitaa, analeta giza kwenye mtaa.
If you see a witch doctor in your street, brings darkness into your street.
Wachawi wanaleta giza kwenye mtaa.
Witches, they bring darkness into your house.
Watumishi wa Mungu wanatembea na taa.
Servants of God, they walk with the light.
Ambia jirani yako, heshimu watumishi wa Mungu.
Tell your neighbor, respect the servants of God.
Mwangalie, mwambie heshimu watumishi wa Mungu.
Honor the servants of God.
Uwe unasali kwake, usali kwake, mheshimu.
Whether you go to that church or you don't go,
Awe na washirika wawili, awe na washirika wengi, mheshimu.
whether he has only two members or many, because you have never called, he is called by him.
Kwa sababu wewe hujawahi kumuita, ameitwa na yeye.
Hata ukikaa kwenye mtaa wenu ukagundua kuna watu ambao kwenye mtaa wenu wanapambana na huduma yote ya kanisa, wanasema wanatupigisha kelele, usijiunge na kundi hilo, utabeba laana usizojua.
Even if in your street, and realize that there are people who are fighting against any church or any ministry. They are saying that they are making noise. Do not join that group because you carry curses that you don't know.
Kaa mbali na hao watu.
Just stay far away from those.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kila mahali kwenye nyumba ya Mungu ni taa imewaka kwenye mji, ni taa imewaka kwenye mtaa, ni taa imewaka kwenye familia.
Everywhere that there is the house of God is light which is shining. It's the light that is shining. It's the light that is shining in the family.
Kila mahali kwenye wachawi na waganga ni giza imeletwa.
But to the wizard, it's just darkness.
Hello.
Hello?
Niendelee nisiendelee?
Should I continue or should I stop?
Sema inawezekana.
Say it is possible.
Sema tena.
Say once more, it is possible.
Jana kuungana na watu ambao vichwa vyao anajaribu kuconnect, kuorganize watu kwenye mtaa kwamba hili kanisa linapiga kelele, kwa hiyo weka sahihi hapa ili tuseme alifai kuwa hapa.
Stop connecting with people that their mind, they are trying to connect you with the darkness. This little church just put a signature here and say that this church is not supposed to be here.
Kaa mbali na familia yako, jiepusha na hiyo laana.
Just stay away with your just escape that curse.
Mwambie endelea mwenyewe.
Tell them to continue their own.
Na wengi wamepigwa kwa hivyo bila kujua.
And many are striking like that.
Bwana amenituma nikusaidie kwa jina la Yesu, kwa sababu familia yako iwe salama.
The Lord has sent me to help you in the name of Jesus. For your family to be safe.
Jua baraka za Mungu ni za muhimu.
No, the blessings of God are very important.
Usigombane na Mungu usiyemuona.
Do not fight with God upon servants.
Sema amen.
Say amen.
Eti wanapiga kelele.
They are making noise.
Wanapiga kelele. Ungejua wachawi wanavyokupigia kelele na nyimbo za usiku zinazosababisha mapigo juu ya maisha yako, ungeomba hata kanisa liombe usiku kucha.
If only you knew how witches are making noise at night that are standing beating upon your life, you would have prayed for the church to pray the whole night.
Sababu kuna kelele usizozisikia, lakini ni kelele mbaya kwenye maisha yako.
Because there are noises that you cannot hear them, but there are very evil noises in your life.
Na kuna kelele unazosikia ni kelele njema katika maisha yako.
There are noises that you hear, there are good noises in your life.
Sema amen.
Say amen.
Ni kama hivi nazungumza, Bwana amenituma kuwasha taa.
As I speak, the Lord has sent me to stand on the light.
Mtu anawaza giza liko wapi?
And you are people are
Kuna giza linaloonekana, hilo halina shida, linaondolewa na TANESCO, linaondolewa na tochi, linaondolewa na mishumaa.
there is darkness that is visible that has no. You remove it with darkness. You remove it with evil. You remove it with light.
Kuna giza lisiloonekana, hakuna TANESCO wala tochi wala mshumaa, linapiga maisha yako.
There is the darkness that you cannot. No darkness, no darkness, no candle, no it strikes your life.
Hilo ndio baya kuliko giza linaloonekana.
That is the darkness that I'm talking about.
Nimekuja kuwasha taa, nuru isiyoonekana, lakini ni nuru ya mafanikio, ni nuru ya kukuinua, ni nuru ya kufanya ufanikiwe.
I've come to turn on the light. Light which is not seen, but is the light of glory. It is the light of raising you. It's the light that makes you prosper.
Unajua kuna watu unaweza kuwa unaishi lakini unatembea na giza usiloliona.
You know, there are people you might be living. You are walking with the darkness that you don't see.
Hilo ndio